Mwandola, naomba uondoke hapa kabla mpenzi wangu hajakukuta.
Yusra, nimekumisi. Nimemisi tabasamu lako. Nimemisi uwepo wako karibu yangu. Kwa nini lakini umeamua kuolewa na mwanaume mwingine? Mbona mimi nakupenda sana. Na kinachoniuma, sijawahi kushiriki penzi hata siku moja na wewe.
Mwandola, nakupenda sana, lakini sina hisia ya mapenzi na wewe.
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani? Mpaka kupenda naogopa. Hivi mapenzi yaliletwa na nani? Yanatesa, yanaliza, unakazana wewe kumuita baby, kumbe naye ana baby wake. Unakazana wewe kumuita hani, kumbe naye ana mai wake. Nayapitia maumivu ya
Yule kijana ni nani?
Niombaomba tu mpenzi wangu.
kama nikirara ntarara naye, nikifumba macho ntamwona yeye karibu, naenda uchizi. Mapenzi kama kihirizi, so kama jana nipe baadaye, ye yangu nuru natamba naye, majibu mina sari naye anipende nifanane naye. Wanaona wivu nikikuweka status my love, nikiandika na caption kwamba nakupenda, na wanaona wivu, wanatamani tuachane my love, penzi letu si ni raheri mpaka wanakonda, asa wache wakonde.
Hata nikiingia ndani kwako siwezi kukuvulia nguo kwa sababu sina hisia na wewe.
Mama yangu kipenzi, mbona unalia?
Na huyu babako ameniacha tena.
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani? Mpaka kupenda naogopa. Hivi mapenzi yaliletwa na nani? Yanatesa, yanaliza, unakazana wewe kumuita baby, kumbe naye ana baby wake.
Pole sana mama yangu. Huyu ni mwanaume wa 13 naye amekuacha. Kwa nini usitulie tu mama?
Mwanangu, na mimi nina moyo wa kupenda.
Wanagombana kisa mapenzi, wanatengana.
Kweli, lakini sijui tuna mkosi gani kwenye familia yetu. Na mimi mwanamke ambaye ndo niliamini nitamuoa ameniacha na ameamua kuolewa na mwanaume mwingine.
Na mwanangu, muda huu naenda kaendelea na majukumu yako, lakini baadaye tutatoka, kuna sehemu tutaelekea huko.
Sawa.
Karibu juisi nimekuandalia.
Yaani unachokijua wewe ni kuandaa juisi tu. Kwa nini usingeandaa chakula? Hivi mwanamke ni mpumbavu na mjinga, huna hata fikra. Kwa nini hujui kupika wewe? Kila wakati unataka tule tukale tu hotelini. Kwa nini usingejifunza kuandaa chakula? Mimi sihitaji juisi. Mpumbavu kweli.
Lakini mume wangu, nilikuandalia kwa upendo tu, lakini kama nimekosea, naomba unisamehe.
Unadhani hiyo samani yako inaweza kubadilisha kitu sasa? Mimi nahitaji chakula na si samani. Hiyo samani yako haiwezi kubadilisha chochote sasa. Sihitaji na hiyo juisi yako. Ah, sweetheart, usijali, usijali. Nitakuja kulala kwako leo kwa sababu huyu mwanamke hapa tayari tuendi sawa kabisa siku ya leo. Kama lisali moja hivi nitaanza safari kwa ajili ya kuja huko. Okay, poa poa, usijali.
Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa, unaweza ukawa masikini.
Vipi mwanangu? Mbona una mawazo hivyo?
Mimi kinachonisumbua ni mapenzi na hakuna kitu kingine. D, huyu ndo rafiki yangu. Watu wote wamenitenga na kunisema vibaya kwamba mimi na familia yetu tuna mikosi, lakini wewe umekuwa pamoja na mimi wakati wote. Yusra ameniacha na ameamua kuolewa na mwanaume mwingine.
Unajua mwanangu, hata mimi mamangu hilo swala alisha kunisimulia kuhusu familia yenu. Yaani wewe pamoja na mama yako nyote mnateseka sana kwenye mapenzi. Yaani na sana sana mama yako nasikia hajawahi kukaa na mwanaume mmoja. Ila sasa mimi kwa ushauri wangu mwanangu Mwandola, nikuomba kitu kimoja. Mimi ningeomba sana uachane na mapenzi. Ila kwenye swala mapenzi weka kama sehemu ya kutafutia riziki, kutafutia pesa. Kwa sababu kuna watu wana hela, kuna watu wana pesa ila bado wanalia kuhusu mapenzi.
D, lakini mapenzi yanauma. Hivi ushawahi kupenda? Sema, lakini nimekuelewa. Nitajaribu kufanya hivyo kama nitaweza.
Wanagombana kisa mapenzi, wanatengana kisa mapenzi. What is love?
Kijana, huyo ni nani yako uliokuja naye?
Mimi ni mama yake mzazi.
Acha! Utabiri unasema nyinyi watu wawili ni lazima muje kukutana. Yaani namaanisha ili hayo matatizo yenu ya kudumu kwenye mahusiano yakae vizuri, ni lazima mshiriki tendo la ndoa. Na ndiyo maana nikauliza ni nani yako huyu?
Wewe mwanamke, mbona mwenda wazimu sana? Hadi muda huu hujamaliza kuosha gari. Ni muda gani unaosha gari?
Lakini mume wangu, nilikuwa na kazi ndani.
Yaani gari moja unaosha masaa 3. Hivi ingekuwa magari mawili ungeosha kwa muda gani?
Unanichelewesha, unajua nataka kwenda kuonana nani? Changamka, naingia ndani nikitoka ushamaliza. Shetani barazuli, yaani sitaki kuona hapo.
Wanagombana kisa mapenzi, wanatengana kisa mapenzi. What is love? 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 What is love?
Mwandola, mwanangu, kipi kilichofanya utoke kule ndani? Ujue nataka nione na huyu ninayemhudumia. Je, ataniacha?
Unanikosea adabu, unanivunjia heshima mama. Yule si kijana kama mimi tu mama.
Wewe nakukosea adabu kivipi? Kwa nini? Maana upo tayari wewe kutembea na mama yako?
Nchiyo ntata amelelo ameloka itana jankini nzinzi anantuna afolokagwa tikufa mafafa ngongode dunketa nkidi nzapa nchinyengeme ventu ventu ventu. Hii ni ishara mbaya sana kwa huyu kijana, na hichi kivuli cheusi, hili ndio tatizo. Ningeweza kumsaidia, lakini ndo hivyo tena, aniamini kabisa. Ewe mizimu ya mababu na mabibi, naombeni muweze kuwasaidia hawa watu, kwa maana yeye na anaojiita mama yake, hivi vivuli ndivyo vinavyowatesa, na kamwe hawatoweza kudumu kwenye mahusiano mpaka hii laana ya kivuli cheusi kiweze kuwatoka. Na njia sahihi ni wao wawili waweze kukutana, kwa sababu nguvu zao zitatoka maradufu na watakuwa hapo huru. Yopa mama angira bangu oh, angira bangu oh, angira bangu oh, angira icha.
Yusra,
Yanatesa yanaliza, unakazana wewe kumuita baby, kumbe naye
Bado sipati hisia na wewe kabisa.
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani? Mpaka kupenda naogopa. Hivi mapenzi yaliletwa na nani? Yanatesa yanaliza, unakazana wewe kumuita baby, kumbe naye ana baby wake. Unakazana wewe kumuita hani, kumbe naye ana mai wake. Nayapitia maumivu ya mapenzi, ila kuacha ndo siwezi. Muda mwingine nadiriki mpaka kuwa na kupenda ndo siachi.
We mkaka mwenye laana na mikosi, umefuata nini kwetu? Ondoka.
We unaweza kuondoka wewe afu akabaki wewe. Unaweza kukaa bro, karibu.
Ah, asante Di. Nilipita hapa ili uweze kunisindikiza sehemu, lakini kwa kuwa upo na shemeji, acha nikuache na mimi niende.
Hamna bro, usijali. Naweza nikamruhusu akaondoka afu mimi na tukaondoka nikakusindikiza.
Hapana Di, unajua mapenzi yana thamani kubwa sana, na ukiwa na mpenzi anayekupenda inatakiwa umheshimu sana na umjali, kwa sababu ni ngumu sana kutimiziwa majukumu yako na mtu asiyekupenda. Acha mimi nikuache, tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa bro, kama umelizia kweli.
Sawa.
Baby, mkaka unamjua vizuri. Baby, wakaka kwao wana laana, wana mikosi, hawadumu katika mahusiano. Ndio maana nimemfukuza, naogopa nisije nikakupoteza na wewe mpenzi wangu. Atakuambukiza.
Ingekuwa kuniambukiza, ingeniambukiza kitambo sana. Sema nikwambie kitu, usimdharau mtu usiyemjua. Kama yeye anakuheshimu, nawe mheshimu. Heshimu heshima.
Samahani sana mtaalamu, nimekuja kukuomba, naomba tusaidie, naomba tusaidie njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia mimi na mama yangu tukawa tunadumu kwenye mahusiano. Tunakuomba sana.
Wacha, wala hakuna njia nyingine hapo. Yaani ni lazima mufanye kama vile ambavyo nilivyokuwa nimewaambia. Mwandola, labda nikwambie kitu ambacho usichokijua. Yule mama yako ni bikira.
Huo ni uongo, huo ni uongo. Na mimi nilijua tu toka mwanzoni kwamba wewe ni mwongo, kwa sababu tumekuja hapa na mama ukaanza kusema wewe sijui tumetabiriwa. Utabiri gani ambao wanatabiriwaga watu eti watembee mtu na mamake eh? Sema wewe unataka kutuharibia maisha yetu, tuendelee kudhalilika mtaani, ionekane mimi natembea na mama yangu, eti unaniambia mama yangu ni bikira. Hilo linawezekanaje? Kama umeshindwa kutusaidia, sema tu umeshindwa.
Najua huwezi ukanielewa kwa sasa, ila kama siku utakuja kuligundua hili, basi utarudi na nitakusaidia. Vinginevyo hauwezi ukapona hilo tatizo lako.
Huo ni uongo.
Mke wangu, natoka kidogo, alafu safari yangu itanichukua kama siku 2 hivi. Sawa?
Mume wangu, yaani umefika sasa hivi na unaondoka sasa hivi, alafu unaniambia unaenda kukaa siku 2 kweli?
Hilo halikuhusu. Na kwa vile hujui kupika, basi kama ukihisi njaa utachukua pesa na kuachia ndani. Sawa?
Mume wangu, kwa nini safari yako imekuwa ya ghafla? Kwa nini usingeniambia muda? Sasa mimi nitaaminije kama unakoenda unaenda kufanya mazuri?
Usinipande kichwani. Alafu usione kuongea cha kufanya. Sawa? Bye.
Samahani, nimeamua kuondoka kwa sababu nikiwa karibu na wewe na kuwa sina hisia kabisa. Nimeona sitakuridhisha utakaponitaka kimapenzi, na kuomba tafuta mwanamume mwingine, pia uwe na maisha mema.